Zaidi.
Hata kama itakuwa 2025, maadamu tu mchakato utafufuliwa, hatuna wasiwasi kwamba inaweza ikawa wakati mzuri tu wa katiba mpya kufufuliwa. Sisi lengo letu tu ni mchakato ufufuliwe, bila kujali muda, ni mchakato ufufuliwe. Hapo nyuma ilikuwa hatujui mchakato unaanza lini, unafufuka lini, kwa sababu ilikuwa kimya sana. Kwa hiyo hata mwaka 2025 sio mbali, ni miaka miwili tu ijayo ambayo kama tutajiandaa vizuri inaweza ikawa ni muda mwafaka kabisa.
Ni mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Bi Anna Henga akitoa mapendekezo ya kituo hicho kuhusu mambo ya kipaumbele kwa kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa. Amesema kikosi kazi hicho kimeundwa na watu kutoka kada na vyama tofauti na waoni kama kina mlengo fulani wa chama cha siasa.
Tuna imani na kikosi kazi kwa sababu kwanza kilivyoteuliwa kimeteuliwa kwa watu kada tofauti tofauti. Hatujaona kama kuna mlengo fulani wa kisiasa, hatujaona kama imeegemea watu upande fulani. Ni kikosi kazi ambacho kina wataalamu mbalimbali na mwenyekiti wake ni mwanataaluma. Kwa hiyo tunaamini kwamba kitafanya kazi nzuri. Na mapendekezo yao kwamba iwe 2025, nadhani rais pia ameyakubali kwamba tufanye hizo minimum reforms au mabadiliko madogo kwenye hizo sheria za vyama ambazo zinalalamikiwa sana.
Pia kituo hicho kimetoa mapendekezo ya kikosi kazi hicho kufanya kwa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ili wakurugenzi wa halmashauri wasio wasimamizi wa uchaguzi kwa ngazi ya jimbo.
Mkurugenzi wa uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamishna wapatikane kwa kuomba kazi ambazo zitatangazwa hadharani. 5, kuruhusu mgombea binafsi. 6, wa uteuzi wa wajumbe wa tume ya uchaguzi uzingatie uwakilishi wa vyama vikubwa vya siasa, asasi za kiraia, taasisi za dini na wanataaluma. Japo vyama vingine vinalalamika kwamba hakuna chama kikubwa na kidogo, vyote vimesajiliwa.
Ikumbuke hapo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipokea mapendekezo kuhusu mambo ya kipaumbele ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau wa demokrasia ya vyama vya siasa.